Leo tulikuja kupata furaha. Hilo swala la uwenyeji kufuzu kwa moja kwa moja, automatically mataifa mengi ambayo yanaandaa mashindano ukifuzu moja kwa moja ni morali, kwa sababu tu mashindano yatachezwa hapa, lakini sisi kama mashabiki tulikuwa tunahitaji matokeo mazuri ya furaha ambayo tutaondoka hapa tutarudi majumbani tukiwa na furaha. Wengine kama wiki imekuwa ngumu kwetu baada ya kupoteza mchezo wa ligi wa jana kama club, lakini leo kwenye timu ya taifa tunapoteza kwa mara nyingine. Ni kitu ambacho kidogo kama mpira umetuumiza ndani ya siku mbili hizi, lakini all in all tunavyoenda kwenye hayo mashindano tunamuomba mwalimu kama taifa turudishe imani kwa Watanzania, turudisheni imani kwa mashabiki wa mpira. Haiwezekani tunaenda kwenye mashindano watu wakawa wanaona kuna baadhi ya quality ambazo zinacheza kwenye ligi yetu ya nyumbani tukazikosa zile quality. Kwa mfano timu yetu ya taifa chini ya kocha Hemedi Morocco, 90% ya wachezaji wake ni wanatoka kwenye ligi ya nyumbani, na ndio mashindano halisi haya tunayoendea tuliyoyafuzu, ambayo tumefuzu kama mwenyeji wa mashindano yanahitaji wachezaji wanaocheza ligi ya nyumbani. Tuthibitishe basi ule ubora wa ligi yetu, ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika, ina wachezaji ambao wanacheza kwenye ligi ya nyumbani wa Tanzania, wana uwezo wa kuonyesha makubwa kwenye hayo mashindano. Tusitake kubalansi vitu bila sababu za msingi. Yaani tukianza kubalansi hatutapata ile ladha ambayo Watanzania wanataka kuja kuiona. Kwa hiyo mimi niombe hii rai mapema kabla hatujafika kwenye mashindano. Huku sawa, wale wachezaji ambao hawapati nafasi mara kwa mara kwenye timu ya taifa wanaitwa wanakaa bench, wamepata nafasi yao ya kucheza, wameonyesha walichonacho, lakini tunao uwezo wa kuwachukua wachache kuwachanganya kwenye ile senior team ya Hemedi Morocco ya wachezaji wazawa, tukapata timu nzuri iliyo bora ambayo itasababisha yale mashindano kombe libaki Tanzania. Tusiwe na kombe ambalo linachezwa hapa alafu kombe likaondoka na wageni, yani itatuumiza zaidi wananchi. Saizi mimi naamini Watanzania wengi hawafurahishwi na kinachoendelea. Inawezekana chama cha soka kina game plan nzuri ya kupata timu imara, lakini hiyo project ambayo labda wameiandaa hawajawaweka wazi wa Tanzania. Wakiwaweka wazi wa Tanzania tutalizika kama kuna project tunaiona, lakini kwa maana ya wachezaji wanaocheza ligi ya nyumbani, kwa maana ya wachezaji wanaocheza ligi ya nyumbani, na ligi yetu ni namba 5 kwa ubora Afrika, tunahitaji squad yetu ambayo tutakuwa tunaiona kama ambavyo Hemedi Morocco amefanyaje, ameifanya yeye. Tunaona Mwaikenda anakula ubavu wa kulia, Shabalala Zimbwe anakula mbavu ya kushoto, ndani Dickson Job, Ibrahim Bacca, Bakari Nondo yupo, tunaona Mudasiri Yaya basi, Adolf Mtasigwa, tunawaona kina Feisal Salum Feitoto, tunawaona yani wachezaji hawa kina Selemani Mwalimu, ukiongeza na kina Mzize, ukija kuchanganya na hizi quality za kina huyu nani huyu dogo wa winga namba 15 Sabri, yes, ukiongeza na hawa watu yani tutakuwa na timu nzuri ambayo mashindano tunaandaa wenyewe na Watanzania tuna uhakika wa kufanya vizuri, ila mkianza kutuchanganyia changanyia makande na nani na miogo, hatutaweza kupata chakula kilicho bora.
Wakina Mzize.
Kwa hiyo si tunawaomba viongozi wa mpira wa miguu, timu yetu ya taifa hatujafuzu kwa maana ya kwamba tumefungwa kwenye mchakato, lakini tumefuzu kwa maana ya kufuzu kama mwenyeji wa mashindano tunaoandaa. Basi kwenye hayo mashindano haya masiala yaondoke. Haiwezekani dakika 90 mechi tulikuwa tuna uwezo wa kuimudu kushinda dhidi ya Sudan, lakini hebu just imagine Saduni ametoka kucheza mechi jana dakika 90 mechi dume hivi, nani ajui mchezaji anahitaji kupumzika hata masaa 72, 72 tu apumzike ili aweze kucheza mechi nyingine. Saduni kakitifua jana dakika 90 anakabwa na wanaume halali kabisa ambao wameshiba, alafu unamchukua unakuja tena leo unamuingiza, ndo anafanya kama kile alichokifanya.
Wakina nani?
Ile sio tu kitu ambacho amekifanya kwa bahati mbaya, ubongo tayari umeshafanya kazi kupitiliza, umechoka kufanya maamuzi. Anaweza kufanya tukio kama lile ukamuondoa kwenye karia yake ya mpira, tukamuona kama ni mhujumu uchumi wa taifa, kwa sababu red card ya national team hujue tofauti na vilabu. Yanga mkula red card pale, sisi Ibrahim Bacca alichokifanya sisi tunaona poa tu, yaani ile tena ingewezekana angevunja hata kuvunja, sisi tungeona poa, lakini kwa sababu Ibrahim Bacca pale anatumikia nini klabu yake, Huku kwenye national team ikifungwa inafungwa taifa zima, haifungwi watu wachache ujue. Ikifungwa inafungwa taifa zima. Yani leo tulitegemea tusubiri posti ya mama hapa ikishangilia kama jana posti aliyoiposti mama jana, ameshangilia, amefurahi, watu wamefungwa, wengine wameshinda. Basi na leo tulitegemea tupate posti, lakini haiwezi kwa sababu tumeshafungwa. Itakuja ya pole ya pole, inaumiza. Kwa hiyo mimi ndugu zangu nimeumizwa na matokeo, na niseme tu tunaenda kwenye mashindano, lakini tunahitaji timu yetu iliyo bora ambayo tunaamini ikiitwa sisi tunapata matokeo mazuri kwenye haya mashindano.
Kwa maana hiyo godi
Una hali gani Bamkwe? Umeumia jana na umeumia leo.
Mimi jana sijaumia sana, yaani inawezekana na nikawa sijaumia kwa sababu bado naongoza ligi. Aliyenifunga ni mtu asiyejulikana. Hivi mnaelewa maana mtu asiyejulikana?
Azam hajulikani.
Yaani shabiki wake ni nani ambaye anaweza akanitambia mimi?
Mimi hapa mimi
Yaani hao mashabiki wa madunduka mimi tayari nishawapa adhabu.
Nani shabiki wa Azam? Nani shabiki wa Azam? Huyo shabiki wa upande wa pili.
Yaani kwenye mpira kuna kitu kimoja kinaitwa, naomba mnielewe kwenye mpira. Yaani kwenye mpira Simba anamtambia Yanga, Yanga anamtambia Simba.
hamna.
Nani mshabiki wa Azam?
Mimi kwenye ligi msimu huu naongoza ligi, mtani wangu ni Simba, tayari nishamkanyaga. Nataka nini kingine? Kama nikusajili, nikimtaka mchezaji yote kwenye timu yake naenda nachukua na mnyanyasa. Mimi yule hawezi kunitambia. Azamu atatambiana kati ya tajiri Bakhresa na GSM. Huku mtaani shabiki wa Azamu simuone kunitambia. Ndio maana anatembea na kifua mbele kabisa na enjoy maisha.
Shida haiko mtaani.
Shida haiko mtaani. Shida iko kwa tajiri, Yaani matajiri ndio wanaotambiana.
Yuko nafasi ya ngapi?
Yaani Bakhresa na GSM. Huku mtaani mimi natambiana na nani? Hebu nitajieni shabiki wa Azamu ambaye mnamtambua maarufu anaweza akanitambia hata huko kitaani.
Washachukua pointi.
Mimi mashabiki ninawajua mtaani tuliopo, Simba na Yanga. Shabiki wa Kola akinitambia mimi nachukua goli la Chama na ika pale kwenye posti yangu, kijili anajiweka, shughuli imeisha.
Chama tena.
Utafanyeje? Eh? Mimi nachukua pale naweka kidude. Utamtambia saa ngapi? Mimi jana sina maumivu shehe. Maumivu mimi ninayo leo, timu ya taifa imepoteza mchezo.
Lakini wamefurahi, wapinzani wamefurahi zile
Wakina nani? Wako nafasi ngapi?
Tumefurahi.
kutoka zile tano wamebakiza mbili
Wamemfunga nani? Wamemfunga ngapi? Wamemfunga nani?
Wamefunga Azam goli mbili sasa.
Yaani Azam, yani hao mnaosema nyie maduduka wamefurahi.
Maduduka.
Wamefurahi, wameshinda jana.
Azam.
kutoka kwenye pointi tano ambazo walikuwa wamezidiwa
Yaani wao wanachofurahi ni kwamba
Jana sikacheza Azam.
zimebaki mbili.
Zile watazitafuta kwa tochi mwanangu, pale si hatutoki tena. Pale kuna msumari wa jahazi. Tunaumaliza huu mpaka mwezi wa 12 tuko pale kileleni, na mtakuja kushangaa tu kwamba tutachukua ubingwa kirahisi kuliko miaka yote. Yaani hakuna ubingwa mwepesi ambao tutaupata kama mwaka huu.
Bwana, tuzungumzie kuhusu Diarra.
Na huyo Azam tutakutana tu.
Djigui Diarra kwa michezo takriban 8 hajaruhusu, lakini hapo jana amekutana dhidi ya Gibril Sillah. Mchezo uliomalizika Gibril Sillah aliweza kumfunga tena na bado anaendeleza uteja ule ule kwa Djigui Diarra. Nyinyi wana Young Africans, Djigui Diarra Gibril Sillah mmemfanya nini?
Football,
Mpira ndio ulivyo, yote anakufunga.
yani kuhusu Diarra kuruhusu bao dhidi ya Gibril Sillah ni football tu. Yeye akipata nafasi anafunga, sio yeye. Hata jana Feisal angefunga mngeweza kuzungumza hayo hayo, lakini hakufunga, wala hakuna swali kwa nini jana Feisal hakufunga dhidi ya Yanga. Kwa hiyo ni football tu. Muhimu ni kwamba Yanga tuko kwenye focus ya msimu. Focus ya msimu ni ubingwa na bado tuko kileleni. Focus ya msimu ni kumnyanyasa Kolo, bado tumeshamfunga mara 4, tunataka tumkanyage mara 5. Kwenye focus yetu ya msimu si bado tunaishi maisha. Yaani hivi wewe, mimi ngoja niwaambie kitu kimoja. Duniani